Suala hapa anauliza kwamba yeye ni mlinzi, lakini ulinzi wenyewe analinda kanisa, ni askari wa kulinda geti kwenye kanisa. Ametafuta kazi hakupata, amepata kazi, kazi alipoipata ni ya kulinda kanisa. Je, yafaa kulinda kanisa? Pili, ikiwa mtasema yafaa, wale wanaokuja kanisani humpa tipu kama bashishi, je, yafaa kupokea? Suala la kwanza kwamba je, yafaa kulinda kanisa? Wajua kanisa si kitu kibaya, lakini kimetumiwa, makanisa mengine hutumiwa kwa ubaya. Kivipi? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wardah alipoftahi, alipoifungua Baitul Muqaddas, alikwenda akaingia kanisani na akasema, lao sikuogopea Waislamu wasije wakaibadilisha hili kanisa wakafanya ni msikiti, ningeswali hapa kanisani, lakini naogopa kisha Waislamu wasije wakasema kwamba la, si kanisa tena, ushakuwa msikiti. Sayyidina Umar ameswali. Na lirudi kwa wenyewe, kwa sababu wenyewe walikuwa kanisa wakiitumia kwa njia itakiwavyo. Kanisa limewekwa kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dini ya Ahlul Kitabi, sio kuabudiwa Isa wala kuabudiwa Maryam. Na hapa ndipo utakuta tatizo pale tunaposema, kwa mfano tunaposema, je, sisi Waislamu twafaa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Yesu? Ikiwa ni Yesu kama tunavyomjua sisi Waislamu, hakuna anaosema haifai. Lakini wale unaoomba mbele yako, wao wanamjua Yesu kama nani? Unapoambia tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu, wewe unamuomba Yesu kama nani? Wewe wamuomba kama mtume. Wale wanaoitikia amin wanaitikia kama Yesu kama nani? Wanaitikia kama Yesu ni mwana wa Mungu. Usiwasababishie watu wawe watamkosea Nabii Allahi Isa kwa sababu yako wewe. Wawate wao waombe, wewe ukiitikia amin utaitikia amin kama wewe itikadi yako ya Nabii Allahi Isa. Hata wewe ukasema tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jina la Nabii Allahi Isa, wao wakisema amin, wasema amin kwa nia gani wao? Wewe waijua nia yao, si maana sasa mimi nitaingilia nia yao. Wewe waijua nia yao, wajua wao Isa kwa wao kama nani? Sasa tatizo lilioko kwamba hivi sasa kanisa limemfanya Isa siye ule Isa alofanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, wewe wafaa kusimamia ukawa wewe ndo mwenye mathalan kuprepare kujenga? Maanake saa nyingine mtu uliza, mmepewa tenda ya kanisa, kuuzia ardhi kanisa, haifai. Si maana kwamba makanisa hayafai, yafanyikao ndani ya makanisa kwa itikadi yetu sisi hayafai. Tufahamiane vizuri. Si maana kwamba kanisa ni kitu hakifai. Yafanyikao ndani ya makanisa kwa itikadi yetu sisi hayafai. Nao ni itikadi gani? Kuitakidi kwamba Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu, hilo tu. Maryam ni mke wa Mwenyezi Mungu, hilo tu. Isa ni Mungu au ni kijana cha Mungu, hilo ndio halifai. Sawa iwe ni kanisa, sawa iwe ni msikiti, sawa popote panapoitikadiwa kwamba huyu ni mwana wa Mwenyezi Mungu au huyu ni mke wa Mungu, hilo hapo sehemu kama hiyo hufai wewe kuiruhusu kuipeana ardhi, kuiuzia ardhi, kuijenga, kuikarabati, haifai. Utakuwa na wewe umeshiriki, utakuwa na wewe umeshiriki. Masala ya kupewa tipu, kwanza tumeshajua kwamba hapa hapafai kufanya kazi. Sasa mimi nafanya kazi mahala si kanisani, lakini wanaokuja supermarket. So, na hii itakuja masala, mimi si askari wa kanisa, mimi ni askari wa klabu, nalinda klabu ya disco, nalinda baa, si kanisa, ni baa pia haifai.
Yani mahala wajua hapa kunao kuasiwa Mwenyezi Mungu totally, sio masala kuna wengine ayao hapa huya kwa lengo la kitu ambacho kwamba hakifai katika itikadi yako. Wajua mathalan supermarket, kuna mtu pengine amekuja kununua chakula atakwenda kupika na hawara wake, hatutoingilia haya. Kawaida chakula nkula. Sasa mtu akiwa na hawara wake unaona huyu lao si angenunua. Lakini kunao wanaokuja disco kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu? Hakuna. Kunao wanaokuja baa kwa ajili ya kununua maji ya Zamzamu? Hakuna. Sasa wewe ulinda baa, wewe ulinda disco, wewe ulinda kanisa. Tatizo haliko katika ile sehemu unayoilinda ni nini, yale yanayofanyika kwenye ile sehemu ni mambo gani? Tumezungumza kanisa lilifanyikao ni kule kwa wanaokwenda pale wanakwenda kuomba au kuabudu kwamba Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu, Maryam ni mke wa Mwenyezi Mungu, na sisi subhanaka twakutakasa na tabia kama hizo na sifa kama hizo. Wala wanakwenda baa ni kwenda kunwa pombe, ni kwenda kula nyama za nguruwe, haifai. Wala wanakwenda disco ni kwenda kufanya machafu, ni kwenda kufanya uzinzi, haifai. Lakini mimi niko ni mlinzi wa supermarket. Supermarket ile wanaokuja si Waislamu, hunipa tip, hakuna neno. Ngewanyia na mimi la, nimekwambia tu, hakuna neno. Sasa kosa si la haliko kwenye tip unaopewa, kosa pale mahala unapolinda hapafai. Na ndugu zangu, wateni niwe muwazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, man taraka shay'an lillahi, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kujua hili Mwenyezi Mungu hataki, mimi nimeliacha kwa sababu Mwenyezi Mungu halipendi, Mwenyezi Mungu halitaki, awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah, Mola humpa kitu kibora zaidi duniani na kesho akhira. Najua hapa kulinda hapafai, lakini sina kazi na siku hizi hakuna kazi, tafanya nini basi, nilale maskini? Ukiacha na moyo wako umeamini kwamba Mtume swalla sallam, mtume wako amesema mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa badali njema duniani na akhira. Mungu atakupa badali njema duniani na akhira. Lakini ukiwa na wasiwasi, lakini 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 lakini, hutotoboa. Bacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimepewa kazi hapa mahala, lakini kusimamia kuna kulipisha watu ushuru, na ushuru, inna sahibal maksi fi nar, mwenye kuchukua ushuru utaingia motoni. Nimepata kazi lakini hapa mahala kuna muamala wa riba, hapa mimi nitalipisha watu riba, mimi sitaki. Ni afadhali nisukume mkokoteni, ni afadhali nifagie barabara, ni afadhali kazi yoyote ambayo kwamba dakhli yake ni ya halali, hiyo ndo kazi nzuri. Na kazi yoyote income yake ni ya haramu, wallahi hiyo ni kazi mbaya. Kazi mbaya ni ile ambayo kwamba ndani yake kuna hasira za Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna madhambi. Kazi nzuri ndani yake hakuna kumuasi Mwenyezi Mungu, hakuna madhambi, hakuna kumdhulumu mtu. Mwenyezi Mungu atupe imani kamili. Ahsantum wa jazakumullahu khair.